Hey, umezima ati bado kuja balcony sawa. 9th May, I just hope Clinton hata bonga na msini judge, I was high plus nimetamaningi tu threesome with two guys. So mkifika mna subscribe tafadhali. Pia mnaonyesha mabeshte wenu. Walikuwa na kajuni ama bado?
Ah, bado.
Naniangusha bro bana.
Bado.
Bro bana, unajua kuna kitu mimi husema hata hapa nimekuja nimeona mko na maembe mingi.
Mm.
Women are like mangoes. Si waone, si ati na wakompare na maembe.
Mm.
Ukingoja waive kuna mtu pale atamkula na chumvi. Imekaa for how long, man?
Ah, ndio. Next month tutakuwa kuja ni,
Tujaenda sana.
Oh, ndio mmeanza hapa tumetry.
Mm.
Congratulations bana. Hii mambo ya mapenzi.
si ndio? Mm.
Ama unampatia stress mami?
Simpati stress. Mimi mwenyewe kama amenipe.
Ama yeye ndiye asema ana nataka mnifanyie tu favor moja basi. Nimekuja Kakamega, today is my day to in Kakamega.
Mm.
Na mimi hakuna kitu wewe unifurahishanga kama kukutana na mayouth kama nyinyi.
Mm. Mm.
Kwa sababu unajua saizi ni mayouth tu wanajengana moja kwa moja.
Uh-huh.
Unanijenga na kujenga. Na tuwezi jua tunaweza kutana wapi next. Sijui Kakamega vizuri. Wewe unaijua vizuri. Mmestay huku sana, mnaijua vizuri.
Mm.
Yeah.
Na mwezi potea, mi bado naweza potea. Nimetoka unajua ile side ya Naivas.
Yeah.
Yeah.
Nimekuwa nikipita pita, napenda hapa na, bado naendelea. Nataka kuendelea hizo side za county nini. Nikiongea ongea na watu juu nimenotice pia kuna mastude kadhaa wanapitanga huku na watoto kadhaa, sijui institution gani ziko chini.
Mm.
But tunajaribu sana kutafuta subscribers one, two, tena tumekuja ku create awareness. I don't know about Kakamega but unajua huko Nairobi ni kubaya.
Mm.
Huko sijui pia huko Masharp Boys pia wanawasumbua. Ni wanaume gani wanawasumbua sana man?
Sisi
Wenye huwezi tembea peke yako wanakusumbua tu.
sisi tuko poa.
Huku kila kitu iko fine. Mi nataka tu mgote mafans wangu masi, au watu 527 hao. Kama unaweza wagotea, uko sawa na kamera? Vile you look good together bana.
Sawa.
Lazima mseme kitu. Hii ni goals ama ni coincidence tu? Hii ni timu gani? Unajua nakwambia Liverpool.
Liverpool. Yeah.
Hamna kikombe lakini tutende ni tumwagote bana. Wakaribishe Kakamega County, si ndio? Hawa watu they look good together bana. Hii ni coincidence ama mliamua tu kuvaa hivi? Acha nisimame hapa katikati ndio naweza pass mic hivi na hivi. Ba, mami akae side ya juu, mzee akae side ya chini.
Tuliamua tu.
Ndio hiyo height ni control vizuri. Hivi tuko sawa kabisa. Gote hata wa mafans wetu waambie wa subscribe, road to 1 million subscribers. Then alika watu Kakamega, tuambie ni nini nzuri Kakamega haswa yenye inaweza fanya wageni wakuje waone. Shika tu, usiogope kushika, kushika ni free,
Okay. Hi, I'm Lilian. You're welcome to Kakamega. Kakamega ni kuzuri, though jua ni mingi but ni kuzuri. And thank you, tumewaona, tumefurahi, tuta subscribe, wengine pia wa subscribe na muendelee kusupport.
na muendelee kusupport. Asante. Bonga na watu
Yo, ni Hafidh hapa Kakamega. Msubscribe by the way. Support unajua ni fiti. Support my youth pia ni fiti. Kujengana, si ndio?
vile
I mean inafaa. Subscribe.
na, leo nataka kuwa surprise kidogo. Mko na bahati nimekutana na nyinyi na leo sijakuwa sana busy. Ni 11:19 mami, uko na bahati mmekutana na sisi juu si umeona jina ni Comrades Flavour.
Mm.
Mm-hmm.
Flavor kwa definition yako unaona flavor ni kitu inakaa aje? Vile wewe unaiona
Flavor. Kitu fiti.
kitu tamu, si ndio? Si ni kitu tamu?
Mm-hmm.
Niambie mnataka kukula lunch nini? Tunataka kuisponsor under one condition na mzee.
Lunch.
Wapi si ile ya kupika sasa. Leo ni yenu lunch tu.
Mm. Something like burger.
Babaga utashiba. Mluya gani anashiba na baga na wewe unaharibu bwana. Mtu atashiba na baga lunch pekee hiyo si ni dead. Yo baba. Utashiba na
Eh, mi nitashiba.
aongezea kitu basi, ongezea. Usikuwe na uoga, tuko hapa.
Mm.
Ongezea.
Soft drink itakuwa sawa.
Najua hata hutaki kusema tu hard. Unaogopa unacheza chini. Kawaida. Nataka upeleke madam date. Hiyo tuna sponsor tafadhali.
Sawa.
After usikuwe ni, ama ni mkora, kama ni mkora unasema. Tunaweza mtrust akupeleke date.
Mi nimpeleke. Mimi nimpeleke.
So wewe umpeleke.
Mm.
Nataka upeleke unamuitangaje?
Kababa.
Kababa. Nataka upeleke Kababa date. So Kababa atakula nini? Kababa pia seme yake yenye atakula.
So, mi nakula hiyo inaletana na mfuko. Ma,
Wewe sema sema bro, hii ni Comrades Flavour.
si ndio?
Hapa tu ai bro. Umekutana the best of the best, the best channel Kenya. Then hizi burger zinaweza tu burger kwanza ni chesa, hata sijui mnaogopa kusema.
Takula nyama choma.
Tukuje na mbele. Ah, sa uko sawa?
Nyama choma.
Sasa nyama choma ndio unaogopa kusema bana nyama.
Kwa sasa nyama choma.
Hata wa 2 kg 3 kg sasa utaweza maliza ngapi?
Hai,
Achani.
tukijita ku.
Wait step tu pale uko mami kuja tu mbele kidogo. Sawa, burger na nyama choma.
Yeah.
Hiyo ni budget ipite hata 3K, si ndio? Na soft drinks. Soft drinks ni Coca-Cola, Fanta, sijui hizo vitu vitu tu.
Mm.
Ndio.
Sasa nataka tu agree on a one deal.
Mhm.
Sina ubaya. She's your girlfriend, si ni ukweli?
Mm.
Meka almost one year. Umesema next month ndio mna mark one year.
Yeah. Kuna pesa.
Mnakaa under the same house.
Yeah.
Yeah, sure.
Napendanga kuuliza men because hapa pia tuna create awareness. Saa hizi mama akishika mimba, you ready?
Ah, mimi niko ready.
Ukiona mwanaume uko naye ukishika mimba, is he ready vile unaona?
No,
Hayuko ready, si ndio? Mbona unasema hayuko ready?
mi naona hayuko ready kulingana na venye yako na vitu anafanya, si eti tuko perfect.
Mbona? Eh, naelewa. Bro, mbona uko ready na unakaa na mtoto wa mtu? Unajua mimba inaweza kuja.
Eh?
Mm.
Yeah. Unacheki nini buda?
Mm.
Ai. Mi kwangu niko ready. Umeona?
Mm.
Kwangu niko ready.
Wewe una feel uko ready.
Mi na feel niko sawa. Umecheki.
Mm.
Na tena kama siko sawa, nang'ang'ana. Umecheki.
Mm. Kama wanaume wengine.
Nang'ang'ana kawa naona, si ndio?
When you are dating her, because it's also good to give her assurance.
Mm.
What are your main aim with her? Because pia usiku kuna mtoto wa mtu na kama ana feel insecure, na feel ni hapo ndo unapatanga dem na kucheat. What assurance have you given? Ama are you just dating her to pass time ama you are serious with her?
Ah, mi niko serious na yeye, nataka nikuwe akuwe manzi yangu, wife yangu, umecheki. Eh, nimpeleke home, ajue mama, niende kwao, nijue madha yake, umecheki.
Mm. Mm.
Yeah.
Wewe kwa hii relationship uko hapa for serious purpose ama unapitia tu?
Niko for serious purpose.
Uko very serious and you love him dearly and is the only one.
Yeah, sure. Mm-hmm.
Si ile ya kudanganyana. Kwa unajua wakora ni wengi.
Hatudanganyani.
Yeah.
Saizi napendanga watu in relationship because one thing we don't do, tuna create hata awareness ya HIV AIDS ziko.
Ndio.
When was the last time mlipimwa as a couple? Ile ya ukweli. Na kama mjaipimwa pia unasema tu.
Tumepima last month.
Kwani nini ulishuku mkaenda kupima?
Juu ni mtu mwenye anaenda sherehe from morning to evening, like kumwona ni ngumu. Anarudi kwa nyumba late, anatoka kwa nyumba mapema. So I was insecure.
Which is very good. Mama anasema very important point. Kwani sherehe unaenda daily bro?
Eh, si unajua tu bana, tumia time yako saa hii vizuri.
Hata kama ni vizuri uogopi bana. Sasa ukipata ukedi utalaumu nani?
Nitamlaumu yeye.
Wewe sasa ukipata ukedi utalaumu nani?
Yeah.
Ni kama mtrust yani. Lakini mnapendana.
Mm.
Na nataka nikirudi hivi December nione kama kuna changes. Mi nasema kama nakubali ujamna ni moshi, lakini weka mama vizuri, asikuwe na insecurities mingi.
Si ndio? Mm.
Nataka uniadvisie baby girl, wasichana huku nje, wasichana wa kutoa mimba sana sana, because we are also campaigning against that sana. Ushaitoa mimba?
Azi sijai.
Unaweza toa?
Siwezi toa.
Akikuruka,
Ni sawa, mi mwenyewe nitamlea.
umejiamini?
Mm, najiamini.
Ni advice ya wasichana basi hapo kwa story ya mimba.
Okay, it's your girl Lilian. Advice yenye naweza pea wasichana, si lazima watoe mimba because baba mtoto ameruka mimba. Come on, kama unapenda mtoto wako, you can take care of her or him. Unaweza mtake care. Si lazima ukuwe na baba mtoto ndo utake care of mtoto. Kuna mababy daddy huku nje na mababy mami na wana support mtoto. So kama uko na mimba, just take care of your baby.
Wow.
Umeacha kutoa.
Advice to people outside there.
Yeah. Wenye tu vile namwambia ya fidha hapo, by the way, msitoe mimba madem, si fiti.
Hata kwa Bible si imekataa, bro.
Na saizi akishika mimba mruke, una expect afanye nini? Unaweza mruka kwanza?
Ah, siwezi mruka juu mi nampenda. Umecheki?
Mi leo nao nimekuja tu kucement your love. Kitu imenileta hapa pia si sipendi watu wakiachana. You people love one another. Anataka kuwapatia challenge rahisi tu. Na mimi nishikie. Nataka kukupatia 30 seconds pia. It's also important to appreciate your guy. Najua mnapitia ups and down. Na saa zingine even men love feeling love. Si ni kweli? Nataka kuidocument. Mwambie hata kama unapitia mambo mengi, you are still there with her. Mpatie assurance. Na wewe pia nikupatie 30 seconds. Mwambie hata maneno matamu kabla tu discuss mambo ya baga na nyama choma. Mwambie hata sitaki kusikia hiyo, ni wewe unaongea tu na yeye. Mwambie tu hata maneno matamu 30 seconds, 30.
Niaje kababa? Si unajua nakupenda. Nakupenda and I'm serious in this our relationship. So sijui unaonaje hii relationship. Mi niko serious, nakupenda. I want us to be together. I want us to build something between the two of us.
Ndio.
Yeah. So sijui unaonaje, hata kama tumekuwa tukipitia mambo mingi, umekuwa ukikosea, nimekuwa nikikosea. Doesn't matter, we forgive. Mi nakupenda and you are the one. Yani uko peke yako, hakuna mwingine. Yeah.
Ah, niaje kama
Yeah.
kofiti, nakupenda sana kuanzia day one hadi saa hii, si ndio?
Yeah. Mhm.
Yeah. Kitu unataka unasema, si ndio? Takupia support kila kitu, si ndio?
Mm.
Yeah. Kofiti.
Sawa.
Yeah.
Mm.
Na nyinyi wapole mnapitananga kweli?
Mm.
Eh? Nani anakwanga wa drama hapa?
Kidogo drama. Okay, sikatai mimi niko na drama mob.
Wewe uko na drama vile unanyamazi ama anajifanya tu anacheza chini?
Eh, eh.
Lakini ni wapole lakini which is good pia. Si unajua drama mingi, drama kidogo pia ni nzuri for relationship. Mimi nimejitolea chama choma bag, mmeniambia na drink.
Mm. Yeah.
Any good soft drink ni sawa. Under one condition. Labda mjuangi kazi yangu, sasa acha niwaambie kazi yangu. Kazi yangu huwa ni kusaidia watu kwa ndoa in a way, kama unapimwa mami ujue mapema. Ni vizuri ujue mtu utashikia mimba. Unaweza kuwa kwa ndoa leo, kumbe huyu ako na wasichana kama watatu. Wewe umshikie mimba akuache uanze kuwa baby mama. Si ni ukweli?
Mm.
Na mimi singependa hiyo historia za mababy mama baby mama. Nanipata? So juu ya hiyo story, mimi naombanga watu simu, naangalianga messages.
Mm.
Hiyo vile umeanza tu kujikuna kichwa ni red flag, si ni kweli?
Kabisa.
Jua, jua bro.
Tunaangalianga hapa hapa. Sasa jua imekuwa tu kali nikitaja simu, naangalianga messages, ujue pale una belong in someone's heart. Hata ni vizuri nyinyi amjaza mta make decision, ukuwe sure, do I want to marry this guy? Do I want to get married to this guy? It's very important, si ni kweli? Msi waste time. Hata wewe unaweza kuwa uko na deni, kumbe mna share. Heri ujue mapema, ujue pale una belong, make your own decision. So hiyo mimi nasema kabla niongee na nyinyi, mnaweza ongea nyuma yangu muagree. Kama mmekubali, naangalia simu zikiwa safi, tuongee choma na bag. Zikiwa chafu, mimi ni kuwacheka tu na nakwambia hiyo baga na haiko, watu wengine wataikula mbele. Muulize nyuma yangu, mimi nikiongea na watu wangu wa Kakamega. Vipi watu wetu wa Kakamega? We thank you very much for showing us love, for subscribing on, for always tuning in. And when you sent us here, we came, delivered and did our part, but we are still here for better part of the week. Na tunafurahia, mnafurahia. Continue subscribing. Don't assume. Chukua simu, confirm from your TV at least. Hii 66% ireduce hata to 50%, tutakuwa tuna appreciate sana. Otherwise, huh?
Ah,
Mshajaa ngori.
anza na yake.
Nianze na yake. Mbona si yako?
Yeye ndiye ana cheat.
Unajuaje ni ana cheat?
Ndio nataka kujua.
Ekeni password mnipatie simu zote. Mimi ndio niamue. Naanza na ya nani?
Eh,
Siku hizi watu hugongewa both sides. Wanasemanga ukigongewa na boy ama na dem gani inakuma? Ukilearn that your guy is cheating with a lady and with a man, which one hurts more?
inauma. Mimi my man cheating inaniuma.
With a man I quit if he's gay. Hmm?
Hivi are you gay?
Namuuliza swali hata yeye anashangaa, jamani, imetoka wapi? Leta yako zote, mimi zote, hii ikikimbia ipi inakimbia. Usiniulize ni nini nakimbia, ni shughuli zangu tu, unajua nisiwaharibie out na msiniaibishe. Nataka mpaka Kakamega watu wote wamekuwa faithful unless nyinyi ndio the first unfaithful couple. Haya, tunaanza mchuano, tunatumia maneno machafu machafu. Kama umeokoka tulia kidogo, lakini hujaokoka na sherehe zako mingi sidhani. Tunaanza na honi. No results found. Did you come inside? No results found. Squat. Labda kuna jamaa amekugongea mali hadi ka squat.
Ndio.
No results found.
Ah,
Kwanza hapo Waluya vile wanakula kwa wet. No results found. BNB. Jalala kwa BNB hizi masiku siku hii. Nasikia lodging ziko na biashara huko, si ndio? Watu wanapenda lodging huku Kakamega sana, si ndio?
No, sijasikia.
Huko mjanja sana. Nilikuwa nangoja useme uniambie hiyo lodging ulienda kufanya nini? Pregnant. Jashika mimba hata kimistake ama abortion. Right. Huko nimeona mfanyange abortion. P2. Nudes. Tuone umetuma ngapi? Hajatuma. Send me your PUSSY, no results found. Your DIC, no results found. Yes. Kanisa Mon. Ambiwa hata threesome tunatafuta siku hizi. Tunatafuta everything. Everything. Sasa kuwa hapa kumbe mtu amepiga threesome pahali. Tunasangaa.
Ndio.
Hebu kwanza kidogo niweke password yako. Kurudishia simu yangu. You are progressive one. Najua sasa isha load sasa. Tunaangalia
Na sasa unaona ukitaka kupita hivyo hivyo, ukifunga mlango.
oni jamaa hajaambiwa hivyo. You come inside. No. BNB squat wet pregnant. Jambia mtu pa abortion, hujalipia abortion pale. P2 condom. Enda na condom pale.
Mhm.
CD raw threesome. Kana progress well. Cha threesome raw infection protection nude. Maybe aliomba. Nude tumpatie gani? Mona PUSSY DIC. Jamaa washa unaweza kuwa faithful.
Eh, napenda mama.
Cha tuende love sasa.
Cheki.
Unaitwa Felix. Ha, hii huwezi kataa hii. Mami, hii ni 6th May bwanaka anaandika hapa nini? Ati, yo, I know I sound so weird maze, but I miss you so much. I know I fucked up, though people talk. Text me back please. It's your boy Felix. I still love you. Mai nini? Ati punguza bangi wewe, Mimi ni bibi ya mtu saizi. Actually you are distracting us with your messages and we are busy having steaming sex. Hey. Ati really Cheryl, maze you are hurting me. I still love you. Moving on imenishinda and I'm sorry I fucked up. Odem akamwambia acha na kublock. Mimi nili move on and my husband is not comfortable with you. Good night. Huyu ni mtu ame move on. Mimi nakuonyesha tu where you belong. Kabla ushike mimba you make your decision.
Hapo ulikuwa juu ya meli.
Eti nini ama what am I seeing?
Nilikuwa nimelewa.
Ulikuwa umelewa wapi na uja move on?
Nilikuwa nimelewa.
Mbona ye umtext ukilewa ati you still love her? Wapi pika unaona ni?
Nani?
Mm.
Next work.
Unajua mambo ya sherehe, mambo ya sherehe bro, mambo ya sherehe.
Education. So, education.
Unajua ukilewa, unajua na tulia, tulia mama, tulia.
Una text ex, ex mambo ya sherehe. Alafu unasema eti you love me.
Unajua ukiwa sherehe bana buda, akili iko fiti. Natupa mbao, umecheki.
Imagine tu unakaa na huyu msee then bado ana text ex wake. Hiyo ni kitu poa.
No, si fiti bro. Na hii vile una text inakaa hata ni bado unampenda juu.
Ana text ex wake ndio hii. Bado wanapendana.
Umecheki bro, nikwambia aje, ilikuwa sherehe, umeona.
Sherehe yenye inaweka hadi una text ex wako.
Nilikuwa nimelewa.
Kwani mimi huwezi ni text?
Mama tulia.
Hauna namba yangu, hauna namba yangu, huwezi ni text.
I still love you bro.
Mm.
Hadi unamwambia
Do you love this girl? Unajua mi napendanga tu kweli. Do you love this girl?
hmm?
Yeah, mimi nampenda.
No you don't. Ungekuwa unanipenda ungekuwa una text ex wako. Ni kama hii relationship haiwezi work.
Nilikuwa juu ya pombe guy.
Mbona pombe yako I text to you?
Mm?
Mbona pombe yako I text?
Unajua sasa guy, huyu nimekuwa naye sana kwa nyumba. Hata sijui kwa nini nilituma tu kwa ex, umecheki.
Oh, so umechoka kuniona?
Zi, sijachoka bro.
Umechoka kuniona juu unakaa na mimi sana kwa nyumba una text ex wako.
Sijachoka mama.
Kama umechoka niambie.
Zi.
Kama umechoka na hii mapenzi niambie.
La.
Juu you can't tell me that me and you are dating, we want to build something together and yet una text
Nani una text?
Hadi kwanza nipe simu yangu.
ex wako. Hii ni bullshit.
Ni nike tu password tu, but hiyo si
Hmm? Hii ni
Hizi ni
fiti.
bullshit.
Cause mi nakuanga tu fair zote.
Hii ni bullshit.
mbona umekuja kwa hizi simu?
Mimi acha niwaulize. Na kila kitu mi nasoma fair, hata wewe baby girl uko na makosa pahali. Si ati uko. Nilitafuta threesome na nilipata.
Wallahi.
Mi nataka kusoma kuna nini yako na Dante Dante hapa. Ni kama saa ngapi hiyo? Ni April bado Felo ana hajatoka na kuflash sawa. Do you know I wanna die from those theories. Nasema pole baby boy, bado nanyesha, vumilia hadi wenu ati I will try.
Dante huyu more wangu kwanza.
7th May, kesho mkuje na weed, ukimzima nitakupea. Bibi yake anasema ati sawa, hiyo niachie. 8th May, hey, umezima ati bado, kuja balcony sawa. 9th May, I just hope Clinton hata bonga na msini judge, I was high plus nimetamaningi tu threesome with two guys. Dante akamwambia lakini uko strong nakwambia ati we acha. It was fun. Unajua sex while panicking slaps different. Jamaa akasema Clinton si fala hivyo by the way, utafika bash ya nini ati siko sure will communicate. Inakaa hii marriage yenu ni based on bash. Threesome with two guys.
Dante more wangu unacheza na more wangu. Dante huyu mmoja huyu. Fala hata hajui kuoga.
Lala na two guys.
Si hata wewe una text ex wako, unataka mimi nifanye aje?
Ah. Dante nyana hata do.
Hata wewe mwenyewe una text ex wako, una text ex wako ndiye atakuwa na bona, unataka mimi nifanye aje?
Ah. Ah. Bro, unacheki. Unaona Dante nyana anasema.
Oh.
Eh. Jamaa ile like mpaka nimpatie nguo zangu mzee ndo avae. Hizi ni nguo yake. Umecheki. Mse mimi mnamsaidianga ni beshte yangu sikia ananigongea hizo ni gani?
Na hii kakikulwa na watu wawili huu ulikuwa wapi?
Eh.
Eh, wewe ulikuwa wapi?
Tena kwa ilikuwa sherehe yangu kwanza. Ilikuwa birthday, hiyo ilikuwa siku ya birthday yangu tarehe 8.
Birthday yako na ulizima. Ni birthday yako na unazima. Ukishazima
Unadishiwa bibi kwa nyumba
Wewe
unataka nini
yako.
umesikia amesema aje?
bwana?
Alete weed. Imagine uncle. Hizo ni gani? Imagine wanizime ndo akulane. Umeona?
Sasa umezima unakuliwa bibi na wanaume wawili kwa nyumba yako.
Wawili kwa nyumba yangu.
Nilikuwa mlevi, you're not supposed to blame me. Nilikuwa nimelewa, ulikuwa unataka mimi nifanye aje?
Eh, buda. Unacheki.
Ila vitu ni fani.
Kai.
Nilikuwa nimelewa.
Hebu kwanza fungua simu yako kwanza.
Hii ni simu yangu, mimi siwezi fungua.
Fungua simu yako bwana.
Siwezi. Siwezi, mbona nikufungulie simu na hata wewe pia una text ex wako, unapenda ex wako kama umelewa.
So unaona sasa. Hiyo ilikuwa nimelewa na ni kitambo.
Eh, mi pia nililewa, tulikuwa tumelewa.
Umecheki? Hii ni ya juzi. Umecheki? Ah, bwana. Hebu fungua simu.
Siwezi, siwezi kufungulia hii simu, siwezi.
Fungua simu.
Ulikuwa umelewa, nilikuwa nimelewa. Siku hivyo.
Ah, unacheki aje buda?
Kama hii mapenzi haiwork, tuachane. Hakuna kuforce, tuachane.
Ah, sasa mi naona aje. Mi nilikuwa napenda udem, umeona? Lakini sasa wananigongea watu wawili kwanza beshte yangu. Umecheki? Ah, wacha tu hii.
Iishe.
Mimi naona tuache iishi.
Eh, tuachane kwani tuachane.
Mimi sina noma na
Bado utakuwa na bibi na bado atagongewa, tuachane kwani ni kesho.
Lakini unacheki buda, mimi nilikuwa napenda ude.
Tuachane. Unapenda mtu na bado una text text wako.
Yeah, mimi nilikuwa napenda yeye. Umeona? Ex unaweza sema hiyo ni mambo ya pombe, lakini sasa ile
Jonte, hiyo ni mambo ya pombe. Thank you. Tulikuwa tumelewa sisi wote, tulikuwa maji.
anaku unacheki buda,
Kama hii mapenzi ya watu tuachane.
mbona anikulie manzi yangu sasa? Jonte mpaka nimtafute kwa
Mimi nimewaacha tu. Nilikuwa naonyesha nyama choma ngepata, lakini iza.
huyu, unacheki huyu, ah, huyu acha baki kwanza,
Ah, hii mapenzi ishe tu,
Kama mnaachana ni sawa juu bado mko sherehe zenu, bado
shika hata simu yake.
iishe.
mko sherehe zenu. Mimi mnaweza enda tu town kama mlikuwa mnafika town.
Cheki, ona we buda, lakini ugoshodo mpatie advice pia yeye, sawa,
Hii mapenzi ishe tu, hakuna kitu tunaweza fanya.
Mimi ni advice gani naweza kupea?
mpatie advice.
Hakuna advice anaweza nipea, mapenzi inaisha, hakuna kitu tunaweza fanya na wewe.
Mimi naenda hizi ni gani sasa? Unaona huyu aende tu kwao, si ndio? Umeona?
Wote mko tu same.
Yeah, ishi area yake.
Eh, nikatie tu hiyo kitu ndugu yangu. Eh,